Anza picha letu stendi kama hiyo shisha. Niko hapa basi ni stari moja tena maridadi, tunakuingilia hapa basi bila shaka pale hadi kwenye ruti za introduction, na ni pahali ambapo basi inasemekana kwamba na kuwa iti wakati wa zamani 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 za kale, wakati na ambapo hapa basi bila shaka pale kuku zilikuwaga na pembe, ng'ombe hazikuwaga na mkia. Hapa basi yaaminika namna gani? Yani ina maana ni wakati wa zamani za kale kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Yaaminika kwamba na kuwa eti kule mbinguni kuliweza kuishi hapa basi bila shaka pale masnakes, Python, masnake kwa jina la Python, na kila baada ya miaka 500 Mungu alikuwa anabariki python moja inapewa nguvu za kuwa dragon, na ile python, yani nyoka, ikipewa nguvu za kuwa dragon inapewa ruhusa ya kufanya venye ambavyo inataka. Inaweza fanya vizuri ama kufanya vibaya. Title ya sinema ni The Dragon Warrior. Inaweza ikafanya vizuri ama ifanye vibaya. Hiyo ni historia. Lakini sasa mtazamaji, hebu tuingie siku tulizo shisha. Hebu tuingie siku tulizo. Hapa basi bila shaka pale upande wa Chicago. Hapa basi bila shaka pale kuna maafa imetokea. Kuna maafa imetokea hapa basi bila shaka pale upande wa Amerika. Kuna maafa imeweza kutokea. Maafa na ambayo hapa basi bila shaka pale ni maafa makubwa zaidi. Kuna mambo yametokea. Kuna pahali fulani ambapo kuna mashambulizi ambayo yalifanya malori zianguke, magari yaanguke. Hapa basi bila shaka pale manyumba yabomoke, yani maafa makubwa. Na hapa basi kuna jamaa aliyestari kwenye Euro Cinema Shisha, huyu ambaye ni reporter. Huyu jamaa hapa basi ni reporter. Kuna hapa basi bila shaka pale kitu fulani amerekod, kwa hivyo akaamua kupeleka kwa kompyuta. Kuna mambo makubwa yametendeka, magari yameanguka, manyumba yamebomolewa, inasemekana ati ni materrorist. Naona inasemekana ati ni materrorist, lakini wakati alichukua, unaona, wakati alichukua basi akaenda kuchunguza kwa kompyuta, kuna sign fulani aliona. Kuona ile sign akakumbuka jade ambayo amevalia kwa shingo lake. Kuna jade fulani amevalia kwa shingo lake, na miaka 15 iliyopita, 15 years earlier, miaka 15 iliyopita alipeagwa na mzee fulani kwa jina la Jack. Sasa akaanza kukumbuka, jamaa wetu akaanza kukumbuka. Wakati moja miaka 15 iliyoweza kupita, walikuwa wameenda hapa basi bila shaka pale kwa makavazi, walikuwa wameenda hapa basi kwa museum wakiwa na babake. Nataka usikize vizuri zaidi. Jamaa wetu ni ripota, jamaa wetu ni ripota, na hapa basi bila shaka pale miaka 15 iliweza kuisha, walikuwa wamekuja kwa makavazi wakiwa na babake, wakiwa na babake walikuja hapa basi kwa museum. Kuna kitu walikuwa wamekuja kuuza. Sasa anakumbuka vizuri zaidi.
No.
Kuna kitu fulani walikuwa wamekuja kuuza kwa mzee kwa jina la Jack. Unaona? Kwa mzee kwa jina la Jack kuna bidhaa fulani walikuwa wamekuja kuuza kwa na babake. Lakini kidogo hivi kupita basi kwa box kama hili, lile box lilijifungua lenyewe. Cheki maneno. Lile box lilijifungua lenyewe. Kujifungua, kuna nguvu fulani ziliingia. Unaona? Upepo na mwangaza ukaingia ndani yake. Papo hapo Mr. Jack akajifanya roho imetoka.
$100 too much.
Kijana wetu kuna mwangaza umeingia ndani yake. Sasa Mr. Jack alijifanya ni mgonjwa, akaambia babake yule jamaa wetu kuwa tafadhali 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 tafadhali, na kuomba kimbia kwa hospitali uniletee dawa.
For that. Watch him. Watch him. I'll be.
Tafadhali angalia mzee, ni kukufa anakufa. Wakati babake alichomoka, mzee akapona. Pawe na dabudhu. I've been looking.
Finally, I found you.
Nimekutafuta kwa siku mingi.
You realize what you've just seen?
Kuna kitu fulani umeona?
Sir?
Ndipo jamaa wetu akamwambia hapa basi bila shaka pale yeye ameona Ili jisanduku limefunguka hapa basi bila shaka pale kukachomoka mwangaza na ukaingia ndani yake. Akaambiwa bas, you are the chosen one.
Nikki?
Akaambiwa you are the chosen one. Akauliza chosen one kufanya nini? Sasa ndipo alianza kuhadithiwa ile story nilikuwa nakufahamisha mtazamaji kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Kijana wetu akaanza kuelezewa miaka mingi zaidi iliyoweza kupita hapa basi bila shaka pale kuliweza kuishi mapythons, masnake ambazo zinakaa kule mbinguni. Na kila baada ya miaka 5 snake inapatiwa nguvu. Na inapatiwa nguvu ikuwa kama zawadi. Na hiyo zawadi itakuwa ni kitu kama vile kademu, inapewa kademu. Ikipewa kale kademu ikikasosi, inageuka inaacha kuwa snake, inakuwa dragon. Inakuwa na nguvu ya kufanya chochote ambacho inataka.
Strength
Na inaweza fanya mambo mazuri ama mabaya. Inaweza fanya chochote ambacho inataka. Sasa kuna zingine zinakuwaga mzuri na zingine zinakuwaga mbaya. Ile hapa basi bila shaka pale snake ikigeuka iwe dragon inajulikana kama vile Imugi.
designed to possess it, and this heaven could not allow.
Akaanza kuhadithiwa. Sasa kijana anaelezewa kwa wakati wa zamani 1507 ukule upande wa Korea, ukule upande wa Polea. Sasa ni kijana wetu anakumbuka miaka 15 iliyopita kuwa alihadithiwa na mzee kwa jina la Jack.
Is missed.
Kuwa hapa basi bila shaka pale wakati moja ilifika wakati wa kuzaliwa kwa mtoto ambaye atakuwa zawadi kwa ile python, kwa ile nyoka kwa jina la python, ili hapa basi bila shaka pale ikule nini? Ikule yule mtoto kisha igeuke iwe dragon. Siku ilifika na mtoto akazaliwa. Na mtoto akazaliwa. Na kulikuwa basi na master, kulikuwa na master. Wakati mtoto alizaliwa, mama mwenye alimzaa akakufa. Mama mwenye alimzaa alikufa. Sababu ya yule mama kuiaga dunia ni kwa maana huyu mtoto ni mtakatifu. Ni mtoto mtakatifu, na ule utakatifu unajulikana kama vile yuyuju, yuyuyuji ama yuyuju, kitu kama hiyo. Na kwa hivyo wakati basi yule mtoto alizaliwa, master wa kijiji alikuingilia. Unaona? Master wa kijiji alikuingilia kufahamisha yule mzee kwamba na kwa eti lazima ajue yule mtoto ni mtoto mtakatifu ambaye anafaa kupewa ile pedho ni mzuri, ndio ile pedho ni mzuri iwe na nguvu, ipande juu, ikazuie pedho ni mbaya, ikazuia basi bila shaka pale pedho ni mbaya isiteremuke, ama imugi bad imugi isiteremuke. Lakini yule mzee alilalamika akidibasi yule mtoto wake ameua bibi yake. Lakini master akamfahamisha, mtoto wako anafaa kuwa zawadi, yeye ni yuju, yeye ni yuju, anafaa kupatiwa kwa the good imugi. Yani huyu mtoto anafaa akuliwe na snake ile mzuri, ili izuie ile snake mbaya ambayo inajulikana kama vile Baraka isikuje kuwagaiza raia. Unaona? Alright. Aliweza kufahamisha stara kama hiyo na akafahamishwa ili waamini huyu mtoto wako ako na alama nyekundu, ako na mchoro wa dragon, red dragon kwa shingo lake. Na kwa hivyo ni maana amezaliwa rasmi ili aweze kukuliwa na the good imugi. Ndivyo good imugi ikuje saidia watu. Na yule mtoto alifaa kukuliwa baada ya 20 years. Kwa hivyo yule mtoto akawa mkubwa. Hii yote basi jamaa wetu anahadithiwa. Kwa yule mtoto akawa mkubwa. Huyu manze sasa na akawa ana boyfriend kwa jina la Haramu. Boyfriend yake ndio kwa jina la Haramu. Na sasa ni destiny kuwa Haramu anafaa kumpeleka huyu manze kwa the good imugi, kwa ile snake mzuri, ili imsosi. Ndivyo ikimsosi ipate nguvu ya kupanda mbinguni kuzuia baraka ile snake mbaya isiteremke. Kwa hivyo basi Haramu walikuwa wanafanya mazoezi wako basi na master. Haramu walikuwa wanafanya mazoezi wako na master. Cheki maneno. Walikuwa wanafanya sasa, elewa hii yote ni kijana anahadithiwa. Ni kijana anahadithiwa. Ulolo yaye. Wow. Venye Haramu alikuja kufunza urako, akakuja kuwa hatari kubwa. Yeye ndiye askari wa kuchunga hichi kijiji. Na mbali na kuwa ni askari wa kuchunga hichi kijiji, yeye ni askari wa kuhakikisha kuwa kale kamanze kamekuliwa, kamesusiwa guthugunwo gutanukuo na the good imugi.
Yani ile snake mzuri. Mwanzo hiyo snake mzuri inafaa kuwa na nguvu, ndivyo izuie ile Barak snake mbaya isikuja kushambulia raia. Na ndipo jamaa wetu alipelekwa pahali ambapo Good Imogi ilipo. Good Imogi iko hapa inagojea kukula manza. Ndio hiyo. Cheki, chunga isikukuta mtazamaji. We. Ndio hiyo shisha. Good Imogi inagojea kamanze ikasosi. Ikisosi hako kamanze itapata nguvu ya kupanda juu mbinguni ili izuie Baraka asikuje. Barak ni ile bad imogi. Ni ile Baraka ni ile bad imogi, yani ile snake mbaya ambayo inafanyaga maafa na iko na wafuasi mamia. Cheki maneno. Lakini sasa Haram hakuamini kwa kale kamanze na venye kako kasupu kanafaa kususiwa. Yuyi juu kale kamanze kasupu kanafaa kususiwa. Sasa Haram alikumbuka venye wanapendana na kale kamanze. Haram akakumbuka venye wanapendana na kale kamanze, lakini hata hivyo kanafaa kukuliwa na hiyo snake. Na kanafaa kakuliwe kakifikisha miaka 20. On her 20th birthday. Ndio hiyo good imogi. Good imogi. Imogi. Good imogi. Alright. Sawa sawa. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu Haramu alipewa the magic crystal. Na tuliona kwa kijana wetu basi yule reporter ako na magic crystal kama hii. Lakini sasa kijana wetu anahadithiwa kuwa Haramu alipewa the magic crystal. Akaambiwa hii magic crystal, akaambiwa magic crystal iko na nguvu na inaweza basi bila shaka pale kuzuia taabu. Inaweza msaidia. Akuwa kwa taabu, aite Mungu na ako na hiyo magic crystal itakuja kumsaidia. Sasa Haramu akapewa. Hii ni hadithi ambayo kijana wetu anaendelea kuhadithiwa. Lakini kumbe walichelewa kupatia good imogi ile bidhaa. Kwa hivyo Baraka akakuja na kikosi chake cha wanajeshi. Cheki, wanajeshi na vinyamu zingine, sio farasi, sio ndovu, ni vinyamu. Cheki maneno. Sasa alikuingilia, hawa ni wanajeshi wake Baraki. Cheki vinyamu. Cheki vinyamu mtazamaji. Vimekuja kuua nani? Vinyamu vimekuja kuua UUG kale kamanzi ili kasiende. Cheki. Wamekuja kuua kale kadem ndivyo kasisosiwe na cheki venye zinapolea na good imogi. Kasisosiwe na good imogi. Juu good imogi kikakula kale kamanzi itapata nguvu na itakuja kuua hawa wote. Sasa cheki venye amekuingilia. Hawa ni wafuasi wake Baraka. Zile vinyamu zinamwaga moto. Cheki, wololo yaye zinakunia moto na mdomo. Zilivamia ile kijiji. Kile kijiji upande wa Korea kilivamiwa. Wanataka nini? Wanataka kala kamanzi. Wanataka kala kamanzi. Sasa wanakijiji wakaanza kujitetea, lakini wapi? Wanakijiji wanatetea basi kijiji chao, lakini wapi? Tizama. Aish. Makusha. Wapi? Hapa sasa ni kitanzi. Tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji, kile kijiji kuvamiwa sasa na zile vinyamu. Vinyamu plus masoja, maison soldiers. Wacha check, check. Na ni vinyamu. Vinyamu sasa. Vinyamu ziko mpaka na makurubusta upande wa juu sasa. Ai, hujawahi ona sasa. Ala, kile kijiji kikavamiwa. Kile kijiji kikavamiwa na maaskari ambao wako mpaka basi bila shaka pale na vinyamu. Sasa vinyamu zingine basi huwezi elezea ni nini. Todo tijo hutike ni menyunyu. Bololo yaye washalala. Vile zingine ambazo basi ni mamenyunyu. Wa na masuja, ma Asian soldiers. Cheki venye zinakuingilia. Mpaka menyunyu zingine zinaoboka. Menyunyu zingine zinapaa juu angani. Ni kuvamia kile kijiji. Wanataka kara kamanze shisha. Wanakataka kara kamanze na wache kina mtu. Wanataka kamutu pitwa nako. Mamenyunyu siku hapa kwa wingi zaidi menyunyu. Wanamalizwa kwa kile kijiji. Wanataka kale kamanzi. Wanataka kale. Cheki mamenyunyu. Cheki, cheki, cheki. Alafu kianguko na kanyang. Style kama hiyo. Makusha. Okar. Pia kaumwa kisha akabebwa pia. Kaumerio na yeye. Aish, noma. Kijiji kikavamiwa kuru upande wa Korea. Kijiji kikavamiwa disini zingine hujawahi ona. Wanataka kale kamanzi. Wanataka kale kamanzi. Cheki. Wanataka kale kamanzi. Sasa cheki, wanaweza jua kale kamanzi kutumia ile mark. Ile mark ndio tu inaweza fanya basi wajue kale kamanzi. Mark. Mark ndio tu inaweza fanya wajue kale kamanzi. Salala. Commandant wa Barak, soja mkuu wake Barak. Huyu manza aliwaambia msiue mtoto wangu. Mimi najua pale ambapo mwenye kona tattoo Alipo. Kwa hivyo huyu basi alielezea pale ambapo Yuyi Ju alipo. Kwa hivyo Yuyi Ju atafutwe. Yuyi Ju pale alikuwaga basi kuja kuchukuliwa babake na askari wake basi walijam. Maskini babake manzi wakamalizwa. Wanataka haka kamanzi, wanakataka zaidi kwanza. Sasa wanataka badala kakuliwe na good imugi, wakapelekee Baraka. Baraka basi ni ile bad imugi. Kamanzi karichukuliwa. Cheki, hawa wote ni maskari wake bad imugi. Bad imugi hapa basi ni ile kwa jina la Baraka, ile snake kwa jina la Baraka. Lakini punde si punde alikuingilia haramu. Haramu akuna master, alikuingilia stori zingine za kinyama. Sasa mnapeleka manzi, mnapeleka manzi, mnapeleka manzi wapi? Sasa manzi ameshazirai katika zile harakati basi bila shaka pale master akawacha akivamiana na wao, master akawacha akivamiana na wao, kisha hatimaye hapa basi bila shaka pale nani, kisha hatimaye basi bila shaka pale haramu akahepa na manzi. Master naye kukabidhi wako na nguvu zingine extra ordinary mahinya. Alright, okay, sawa sawa. Hatimaye basi aliweza kuchukua nini? Aliweza kuchukua hapa basi Yui Jo akamleta Raizi pale ambapo ni sacred.
여기가 어디예요?
괜찮아.
Hapa ni pahali patakatifu, hakuna mtu anaweza kutupata. Hapa ndipo Haramu alimwelezea Manze ukweli, akamwambia Yuyi Jo, enyewe lazima ujue wewe ulizaliwa ili ukifikisha miaka 20 uchukuliwe ukuliwe. Akamwambia Manze, lazima tuende kwa mto ukuliwe no mwaka gutware ukaliyo huku. Basi naye master anang'ang'ana na wao. Cheki master, ai kuona vita imekuwa mingi. Obo King and Uming Kiraro. Sasa cheki venye commandant alikasirika, cheki commandant. Murahurwo ni kunyiha. Lazima tutafute Yoyo Jo. Master naye ndio huyu. Master ndio huyu. Master alikuja akaokota hapa basi, kumbe Haram wakati walikuwa naenda hapa basi bila shaka pale walifanya nini? Waliangusha ile maji Kristo. Haram waliangusha maji Kristo. Master akaichukua. Lakini sasa Baraka mwenyewe alikasirika. Ile Baraka nilikwambia ni ile snake kubwa. Baraka mwenyewe alikasirika, akaamua kuja kukula huyu manze yeye mwenyewe. Juu maaskari wake wameshindwa. Cheki venye Baraka sasa alikuingilia. Cheki Baraka. Baraka alikuingilia, cheki maneno. Baraka ndio huyo. Hawa kaamua kuingia mtoni. Cheki maneno. Ruka, ruka, Baraka, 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 namfuata. Bwana kuamua akaingia kwa maji. Sasa wakakufa, hata manze hakukuliwa. Wakigwa. Kai magituika kahoa asa. Ma kijana akabua si ati wakawa kahawa. Waliingia ndani ya maji wakakufa. Na hiyo ni kumaanisha basi Baraka kabakia bado ako na nguvu. Mwanzo good imogi haikuweza basi kukula kale kamanzi. Na inakuwa baada ya kila miaka 500 lazima good imogi apatiwe nafasi. Kwa hivyo sasa kijana akaambiwa achukue ile maji Kristo. Juu yeye ndiye mteule wa Mungu. Na akaambiwa akifikisha hapa basi bila shaka pale miaka, akienda kukaribia kufikisha miaka 20 atafute manze ambayo manze atakuwa anajulikana kama vile Sara. Na huyo Sara lazima akuliwe na good imogi. Kisha akaambia kijana, unajua namna gani? Mimi ndiye huyo Jack, ama mimi ndiye yule master, na wewe ndiye Haramu. We are in our second life. We are in our second life. Venye mtu unaendaga unakufa halafu utazaliwa kuwa mwingine. Sasa they are in their second life yani. Sasa huyu ndiye Haramu in their second life. Naye huyu master hapa basi bila shaka pale ndiye, ama yule master Jack, yani huyu Jack ndiye yule master wa zamani. Kwa hivyo kijana akaambiwa, wewe ndiye mteule wa Mungu na lazima usaidie good imogi ipate spirit ya huyu manze kwa jina la Sara. Hiyo ni jamaa yetu alikuwa anakumbuka kuwa kwa ofisi. Na sasa ameona already kuna mavamizi imevamiwa hapa United States. Kai, ihinda nĩ rĩakinya. Ihinda nĩ rĩakinya. Sasa akakumbuka vyenye aliambiwa kwa yule master, ilo hiyo anakumbuka hiyo ni story yenye alipewa akiwa na miaka 15 iliyopita. Hiyo ni story aliyopewa kwa akiwa ama hiyo ni story aliyopewa miaka 15 iliyopita.
They
Sasa alikuja kambi hapa, huyu mniga alikuja kambi huyu mniga ambaye wanafanya kazi naye kwa ofisi ya reporter.
She's somehow linked to the accident.
Kuwa lazima watafute manze kwa jina la Sara. Sasa huyu reporter alishindwa. Sara ena ki?
I think, Sarah.
Sara. Sara ako na Nini? Akaambiwa Sara ambaye ako kedo 19 years, anaenda kufikisha 20 years, ako na 19.9 years, lazima tumtafute. Lakini akaambiwa kuna Sara mamia huku mitaani, kuna Sara mamia, utajuaje ni mgani?
Yes.
Akamwambia ni Sara ambaye ako na umri wa miaka 19 na ako na tattoo kwa mkono wake, tattoo ambayo imechorwa dragon. Huyo manzi lazima tumtafute. Sasa mniga ni alishindwa. Dem kama huyo unamtafuta wa nini?
Kill me, man. That describes every 19-year-old girl in LA.
No, I mean, this girl was born with a mark shaped like a dragon.
Yeah, this girl was born with a mark of a dragon. Lazima tumtafute. Hebu tuchomoke ara hizo sasa tukuje mtazamaji kumpata Sara. Huyu ndiye Sara. Na huyu Sara akikuja kufikisha umri wa miaka 20 anafaa akuliwe na good imogi. Unaona mwanzo hichi kitendo huwa kinatendeka after every 500 years. Baada ya kila miaka 500 lazima good imogi ipewe zawadi ndio isaidie watu wa dunia kung'ang'ana na the bad imogi. Otherwise good imogi isipopatiwa kamanzi kama haka ambako basi ni kateule, bad imogi itapata nguvu na itakuja kushambulia watu. Na hapa basi mashambulizi yenye tunaona haikuwa terrorist, ni bad imogi inataka kuua haka kamanzi kabla hakajakuliwa na good imogi. Sikiza, bad imogi inataka kuua haka kamanzi sasa kabla hakajakuliwa na good imogi. Juu good imogi ikikula haka kamanzi itapata nguvu na itaweza kuvamia na kuua bad imogi. Bad imogi ndio nilikwambia inajulikana kama vile Baraka. Baraka. Sasa manze na yeye amekuwa basi na ndoto anaota, kwa hivyo anajuaga kuna kitu itakuja kutokea kwa maisha yake. Alright, kwa maabara. Kwa laboratory wakati watu walikuja basi kuchunguza yale mashambulizi yaliyotokea, watu wa maabara walidai chenye ambacho wameona ni kitu ambacho sio cha kawaida.
This is the molecular structure of a piece of debris found in the disaster.
Ya, hiyo ni alama ya mguu na hii mguu ni mguu ya kitu. Ai, kuguru kwa mundu kundu kwa handu haigana ngari. Akawambia ndio. It's organic, man. Ni kitu ambacho ina move. Sasa ikawa ni history. Sasa commandant wake, cheki, ndio commandant wa Baraka. Commandant wa Baraka anataka kuja kuua Jack. Rrrr, alipita katikati ya segenge na hapa kuna Soso. Soso akashindwa, andũ marahĩtũka atĩa, akaamua kupita. Ni ũrimũ. Ĩkarĩ kĩ? Ero yule commandant ni mtu ambaye basi ni kispirit, ni kispirit. Sasa Soso alishindwa, kaikwena adabu gũkũ.
Sarah?
Sasa naye Sara aliweka yellow papers kwa lile maskani lake ili ziweze kumsaidia, manake anajua something really bad is going to happen. Sara anajua vizuri zaidi kuna kitu mbaya sana ambacho kitakuja kutokea. Kwa hivyo Sara basi anavaa na anaweka vitu kama hizo yellow papers zimsaidie. Mwanzo inaaminika basi kuweka yellow papers ukiwa umeandika stari kama hiyo zinaweza kukusaidia hapa basi usivamiwe na maghost. Mwanzo Sara hajui story. Sara ile story sisi tunajua watazamaji, yeye hajui, lakini anahisi, ana sense.
Hey, look, what?
Dhamiri zake zinamuonyesha kuna kitu mbaya sana iko karibu kutokea.
For a drink later.
Mwanzo Yuji Jo iko ndani ya Sara. Lazima Sara asosiwe, hata kama ni msupu namna gani, lazima akuliwe. Ulolo yeye. Aish. Sasa Sara aliletwa out kwa pub wakuja wacheze pool, hatimaye basi akunywe kawan, at least stress zimuishe. Ni best yake alimleta. Lakini amini usiamini, hapa basi Sara alishindwa hata kukunywa kamnyweso, akadai nataka kwenda kulala.
I thought a few beers would make you feel better. I'm sorry. I knew I shouldn't have. I'm not really in the mood. It's okay. Don't be sorry. We should wait for Chris to get here, though.
Ya, akaambiwa basi tupolea raizi, kuna machari wanakam. Kuna machari wa nguvu wanakam na at least unaweza pata moja basi aenda kukeep busy usiku. Uache kuboeka. Lakini Sara alishindwa akadai, I just wanna go. Jina lake basi ni Sarah Daniels. Aliamua kutamburuka. Kuchomoka upande wa nje, alipatana na mahagiri. Alipatana na mahagiri, wakaamua kumrepu. Cheki. Hai, ni aje manjalamba zorona atia. Hey, tukafinye jo. Lakini sasa yule mzee, cheki Jack, yule mzee alichomoka. Akina Jaraba waligogwa.
Cheki. Rrrr. Toka. Mwingine. Kaa kando. Mwenzake. Washa. Lala. Na akaumeria. Sasa Sara ndiye alishindwa Ngai. Muthee mukuru. Muguthani take. Sara akastuka. Hebu sasa tuchomoke ara hizo tuingie kwa bunga la wanyama. Pahali basi wanyama wamefungwa. Hapa kuna askari. Alisikia ndovu zikipiga nduru akashindwa. Nikikigihura njogu yugebu. Kumbe Barak ako hapa. Cheki. Barak ako hapa anakula ndovu. Huyu askari ndiye hakuamini. Cheki. Huyu askari ndiye hakuamini. Ndovu ikarushwa na hiyo ni ya tano. Wacha soja cheki. Kona pia. Alafu akaona hii ni ndovu imekuliwa nayo. Kaumeria. Barak ako hapa na commandant wake. We, na ni mtani mtazamaji.
Oh man.
Wanataka kala kama manze.
Oh my.
Sasa naye manze alikuja kwa polisi anaulizwa ugihura mikora tu atia. Anasema tinie. Mpaka maripota, sikiza ripota moja alikuja kusema, "Hey, Sara wewe ni wa ajabu. Unapiga watu watatu." Sikiza.
The girl beat up those three thugs.
The guy who beat those three thugs.
I'm still interior.
Na ni kwa polisi.
You wait outside, please. Sorry.
Lazima niripoti hii. Akapigwa picha. Manze anasema sio mimi, ni mzee. Naye jamaa wetu kukaa kwa ofisi aliota. Kijana wetu sasa aliota. Aliota akikuja kutafuta Jack, akaambiwa there is no Jack here. Sikiza kwanza ile sauti.
His name is on the storefront? There's no Jack here.
Guy. Kuota anaota akiambiwa there is no Jack here. Alafu ati wakati basi alichomoka vitu zikaanza kuamka. Na ni kuota cheki.
Excuse me?
Vitu zikaanza kuamka. Cheki. Ni kuota. Ha. Kai. Shidwa shetani. Okay. Hatimaye hapa basi bila shaka sasa kwa ile ile ofisi ya kuripoti ndipo ambapo ule ripota mwingine naye alikuwa na hoji nani? Alikuwa na hoji yule manzi wetu Sara. Na jamaa wetu ndiye huyu.
Down from 106,000 to 2,700 pounds.
Anataka nani? Anataka haba story kuhusu Sara. Anataka kujua Sara ni nani. Unaona?
And
Anataka kujua Sara. Sasa aliambiwa sikiza Kenny. Sara ni wengi.
meeting.
Lakini anataka Sara ambaye ako na tattoo.
No, it's not. It's over 2,700.
Akaambiwa sasa tumebakisha Sara 27 ambao wako na tattoo.
This is
Punde si punde huyu jamaa akaingia akasema, "Hey, nimeona Sara wa ajabu." Sasa mpaka Mubaru alishindwa. Sara Sara, kila mtu alikuja story ni ya Sara. Sara nini?
whatever. Ethan.
Sikiza venye lalamika.
That legend 10 years ago from some old fart, and now you having a latent fit about it? This has got to stop with the Sarah stuff, man. Sarah. Oh, Sarah. Here's a note. Sarah, Sarah, Sarah.
Ya, Sara Sara. Wewe unasema Sara amechapa watu. Una anasema nimtafute Sara. Sara Sara. This that gotta stop, man. Akwambia mutitige, he Sara ukomoretie mikora ĩtatũ. Jaraba akagũthũbangi gathira mu. Ndipo sasa jamaa wetu alifikiria, we tare Sara we waku. We hiyo ni story yangu.
Goopies and don't go.
Kutazama akaona huyu Sara ako na tattoo akajua bas. Sasa wacha nawe askari wa forest akuje kuelezea watu. Ati urauga njogu ithano ciarĩo. Eni nyoka nene piũ yarĩa njogu ithano ngĩonaga njogu igoka ĩkarũmwo ĩkaiganĩra kanua njogu ĩkarũmwo piũ.
I don't know what, okay, but I mean, it had this enormous mouth. It was huge, and I saw it bite the elephant, tossed it straight into the air.
Yanyita njogu ya mĩrĩa awalisema ati kijana ni mwenda wazimu.
This thing...
Magaida akwĩra yarĩa njogu ithano ngĩonaga ũguo na maitho. Ni mũgũrũki, ni mũgũrũki. Na sio mgũrũki, ni kitu ambacho aliona, ni kitu ambacho aliona. Lakini polisi walidai ati hapa basi yeye ni mgoroki. Kumbe naye manzi wetu hapa basi Sara alianza kupata anonymous dreams. Yani alianza kupata basi ndoto zisizo za kawaida. Cheki. Wa. Alianza kupata ndoto. Rrr. Anaota.
God, did you see that?
Na anaota na ule commandant wa Barak. Sasa alistuka akaamka kwa ndoto, akaamua kutorokea hospitali. Ushaona mtu amestuka akaamua kwenda hospitali. Sasa manzi wetu aliamua kwenda hospitalini. Mwanzo anaota na ile ndoto inakuwa kama ni cha kikweli, ni kama venye uote ukinunua, ukiamuka unang'ung'ua.
Ushaota kitu kama hiyo? Unasikia jamaa anasema ya hapo nyuma, hata siku nyingine aliota akikunia akapata amekunia kwa kitanda. Sasa ikawa ni namna hiyo mtazamaji. Kumbe manzi alichukuliwa pelekwa hospitalini shisha. Lakini mrajolia. Sura. Manzi alipelekwa hospitalini. Na Barak anataka kuua huyu manzi. Hiyo ndio mishoni yake. Anataka kuua huyu manzi. Punde si punde sasa best yake Sarah alikuja kumcheki hospitalini, lakini akaambiwa only family members.
Yeah, I know that, but
Only family members are allowed.
Only family members wanaruhusiwa basi kumcheki. Lakini akadai I'm the only family member. She home. Hana mtu mwingine wa familia. Mimi tu ndiye basi bila shaka pale naweza mcheki. Hata boyfriend yake huyu demu alikuingilia. Niki. Wananikataza nikaona besti. Lakini daktari akadai Sarah kona a mental and psychological problem. Hafai kusumbuliwa na mtu yoyote. Alright. Ashalala. Sasa hapa basi naye jamaa wetu anachunguza. Alichukua ile picha ya Sara ni kuchunguza Sara ako wapi, anafanyaga nini na anaweza mpata wapi. Manake lazima kijana wetu Kenny achukue Sara ampeleke pahali ambapo hajui ni wapi, ili Sara akuliwe na the good Imogi. Juu good Imogi ndio tu inaweza saidia watu kutokana na utawala na uhalifu mkubwa ambao Barak amekuja kufanya. Alright. Sasa naye best yake Sara alikuja kufanya nini? Kuchukulia basi Sara tunguo tuchache ampeleke pale hospitalini. Cheke maneno. Katika harakati ya kuchagua na boyfriend yake ako hapa, alichukua suruali. Cheki. Gai, gaka nĩ kamũiganagira. Tiga mĩtugo mĩũru.
5 years old?
Gai. Mbona sasa nĩkĩ ũngathĩire mũnyamũ ũyũ ũguo? Aya. Ni earthquake.
That was an earthquake.
Ni earthquake. Si earthquake. Barak. Wacha wachomoke upande wa nje waone Barak life life. Cheki. Mwewoko. Barak anatafuta manzi. Penye manzi tu alienda hospitalini. Kamanda kilichukuliwa cheki. Mbele yao commandant. Nyuma yao Barak. Cheki. Best yake. Kamawe. Emanga iwe ndiye ngũgũtwara nĩ wana wetu ndĩrenda. Barak hataki ako kamanzi, anataka Sara. Yaani ukiwa mtu mzima unatoshana kama jino moja. Jino moja, yani meno jino moja yani ya ile Barak. Mundu mugima ni igego. Just imagine mundu mugima ni igego. Sasa naye Sara dhamiri zake zilimuonesha kweli kabisa hakika ni kubaya sana tena zaidi. Oh. Aish. Dhamiri zake zilimuonesha ni kubaya. Sasa yeye ndiye alijileta hapa ndio, lakini alijaribu kubisha mlango madaktari wamfungulie, lakini walikataa. Cheki maneno, madaktari walikataa mtazamaji. Anawaambia something really nasty is gonna happen. Kuna kitu mbaya tena sana basi itakuja kutendeka, tafadhali fungueni. Masoja walikataa. Masoja wanakataa, tazama.
Come take a look. See? What? She's leaving. Her name is Sarah Daniels, 546 Effie Street. Date of birth?
Jamaa wetu amepata story zote kuhusu Sarah Daniels, na kwa hivyo speed speed basi ni kuchunguza juu ako kwa hospitali gani, anakaaga wapi. Kwanza alichunguza pale ambapo Sarah anakaaga. Atuliona Sarah kwa hospitalini tena, basi kwa maskani lake Sarah, Baraka alienda na akavamia beshte yake Sarah. Alright. Hebu tuone maneno. Mwanzo jamaa wetu sasa alichunguza na akajua pale ambapo Sarah anakaaga. Ni kwenda kumtafuta Shesha. Kenny. Wow, huko na Sarah ameleta shida. Anadai something really nasty is gonna happen. Sasa wana polisi press hapa basi madaktari wanakuja kumkamata. Wanadai ati yeye ako na upungufu wa akili, ati yeye kichwa chake basi sio timamu. Wanadai kichwa chake sio timamu. Cheki maneno. Jamaa wetu kuja kucheki Sara alipata polisi ambao wanasema hapa inaonekana kulitupwa kombora juu kumevamiwa. Naelewa sio kombora, ni Barak. Kamanze kaliwekwa kwa mdomo kakadedi. Kai. Ni bahati ya Mungu sio Sara mwanzo. Kama Sara angekuwa hapa basi angesosiwa. Akauliza Sara ako wapi? Ndipo nisikia basi kuwa Sara ako hospitalini. Kenny alipata habari kwamba na kuita hapa basi bila shaka pale manzo wetu Sara kwa hospitalini. Hakupoteza wakati. Kenny hakupoteza wakati, ni moja kwa moja kuelekea hospitalini. Sasa naye Bobaruya, elewa Kenny anakuwaga ni reporter. Sasa Baruya anashindwa. Walifaa kuja hapa kuripoti. Ni nini tena huyu jamaa ameshika shughuli? Kuna kitu kubwa itakuja kutokea. Kitu kubwa. Tafadhali, Wanjara, kuna kitu kubwa itatokea. Ai fwana. Funa mwambieko mimi fwana futaratu gani sasa fwana? Mimi funa takeko kuripoti. Na wewe funa reteko fanza fana maneno vingine. Jamaa yetu akaingia hospitalini. Anataka Sara. Sara asipopatikana kutatokea taabu. Akakuja hospitalini basi. Mimi nasema hakuna mtu mtaona yeye. Nimesema na nimeamua kabisa. Tafadhali wacha nione Sara. Mimi nakataa kabisa. Mimi nakataa kabisa kabisa kabisa. Na mnasema imekwenda mara moja. Na mimi nakuimbia wimbo. Samaki ya mama teno ni ya ajabu. Mimi nakwambia imeenda kabisa. Nakwenda kuingia kwa hospitali kuona hii mtu. Sasa jamaa wetu alishtuka.
A snake.
Sasa unaye wacha elezea ati ndovu tano zilikuliwa na snake. Daktari akamwambia ukiendelea kutuambia kuwa ati uliona ndovu ikikuliwa utaishi hapa. Lakini ukituambia hakuna kitu uliona tutajua wewe uko nomo. Unataka namna gani?
Try to recall again.
Ethan Kendrick, CGNN. Yes.
Sasa naye Jack, huyu ni Jack amejifanya daktari. Iliwa Jack ni mtu ambaye anaweza jigeuza, ako na nguvu za kizamani. Jack aliruhusu jamaa wetu aingie upande wa ndani. Huyo ni Jack. Madaktari walikuwa wamekataa, lakini Jack alijifanya daktari. Akaleta nani? Akaleta Kenny mpaka pale ambapo Sara alipo. Mpaka pale ambapo hapa basi Sara alipo. Alright. Jamaa wetu ndiye tu ambaye anaweza muelewa Sara. Mwanzo anajua, anaelewa na anajua what is going on. Anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Yuafahamu na yuaelewa kila kitu ambacho kinaendelea rahisi. Huko aliambia Sara, I can help you. I can help you. Mimi ni mtu ambaye anaelewa taabu ulionayo. Lakini mtazamaji usisahau, taabu ambayo Manza ako nayo ni kuwa anafaa kukuliwa. Sasa huyu naye amehandwa, aliambiwa awache kusema aliona snake kubwa na atawachiliwa.
Police concluded that there was no snake. I want to let you go, but if you keep insisting, we'll have to keep you tied up.
Yeah.
All right.
Sasa alisema okay, sikiza.
I didn't see a snake.
I didn't see a snake.
Snakes, there's no such thing as it.
There was no such thing. Lakini ajabu ni kuwa right on time snake ikakuja.
I'm glad you're seeing clearly.
Okay, umesema vizuri. Kama hukuona kitu sasa tutakuruhusu na utaenda. Ndiyo hiyo. Inatafuta manzi. Cheki. Kumbe sasa ilichungulia kwa dirisha, askari akaiona.
I hate to say this.
Okay, rĩu mũreka gũtirĩ kĩndũ, ĩyo nĩ ndũĩ.
That snake is in this hospital right now.
Ĩyo thutha waku thutha. Mama kwenda kuangalia ikaondoka. Mama kucheki hakuna kitu akasema
Time again.
time again, afungwe. Mwana ũcio nĩ mũgũrũki. Ela mama hakuiona, mama hakuona snake. Kwa hivyo sasa walidai jamani mwenda wazimu afungwe. Alala yeye. Aisoro hapa basi na Sara. Sara waliendelea kubonga hapa basi bila shaka pale na jamaa wetu Kenny. Kenny anaelewa venye mambo yalivyo. Nayo ndio hiyo. Kwa hospitali iliwa sasa Barak inataka nani? Barak inamtaka huyu manzi. Na Barak ikifaulu kukura huyu manzi itageuka iwe dragon. Ukitazama sasa unaona ni snake. Lakini ikikula huyu manzi itakuwa na nguvu, itageuka iwache kuwa venye ilivyo iwe dragon. Sasa iko hospitalini inataka kusosi huyu manzi. Wache ichomoke sasa na fujo mtazamaji. Fungua jicho sasa. Wow, fungua jicho. Uko basi bila shaka pale Jack alikuingilia akamwambia tafadhali chomokeni. Use the elevators. Speed speed basi chomokeni hapa. Chomokeni mtamburuke. Lakini shakufahamisha basi huyu sio daktari, huyu ni Jack. Cheki. Huyu ni Jack mtazame. Ni speed yake inajifanya. Barak sasa. Barak ako area. Anataka kusosi manzi wetu. Anataka kusosi Sara. Watu sasa wacha waumirie. Hawa nao basi bila shaka pale mniga hana habari. Mnambe fumayaye fumanambe. Yaani muziki tu. Niki kiragotha gotha. Tutithie pio. Cheki sasa venye ambavyo Barak inakuingilia mtazamaji. Cheki. Barak inataka kusosi manzi. Barak ndio hiyo. Inakuja kinyaunyau Barak sasa. Barak ndio hii bana. Ya. Inapita na tugari.
Ambacho tuko rahisi. Hiyo ni kichwa tu ya Baraka. Tugari tunaula kando bana. Shadara na waone kumele Baraka. Kiro mero wenyewe. Nikimura wana wana. Kucheka. Shanana. Niki kiu? Ke mugithi uhitirie njira. Ate mugithi. Akaambua I told you there'll be something big. Tutithie piu atiriri ke migithi hana atia mbele ya shalala. Piga commandant. Chini. Kuna andũ maraguthwo nĩ ngari, ngari ĩkamondoka. Akaanza kugeuka sasa kuwa ki soldiers. Check manino. Mwathani. Baruya hakuamini. Chukua kapisto. Sasa ni kumvamia. Wanamtaka huyu manze. Huyu manze ndo sasa ni incarnation ya UUG. Yaani Sara, wanamtaka Sara. Weka gari. Shit. Chunga Baruya. Kidogo hivi jamaa wetu aliwekelea mbao ya mgongo. Inda. Kai. Sasa acha Baruya achukue sword. Alienjoy. Fwana pendeko kidogo sword ikaisha. Gai. Pato moja. Lakini kidogo hivi sasa Jack alikuingilia kwa amejifanya mama. Chekir. Pita na commandant. Kisha fasta fasta kaita hapa si Manzi. Manzi wakuwa na jamaa wetu, yani Sara wakuwa basi na Kenny fasta fasta upande wa ndani ndani ya Redinga. Roha basi bila pale na jamaa wetu Jack. Jack amejifanya nani? Jack amejifanya hapa basi mama fulani. Kwa pesa. Sasa ripoti ilifika kuwa eti hospitali limeharibiwa vibaya sana. Kwa hivyo US Secretary of Defense akaitwa shisha.
Last employers couldn't give us some more current contact.
We've got to find this girl.
We gotta find the girl. Sasa naye commandant alienda akaita maaskari. Cheki venye wanageuka zile vitu za zamani. Maaskari wa kitambo wanaitwa na commandant, lazima wasaidie Barak kupata kale kamanzi. Cheki maneno. Wow. Kwa history kunatoka mtu kama venye tulikuwa tunasoma zamani ati ni kwale kilimo, ukisoma kunachomoka kilimo, kitu kama hicho. Barak anahitaji usaidizi juu anataka kale kamanzi. Barak wololo yaye. Hawa nao sasa wanashindwa, watafanya namna gani? Wataenda wapi?
We are right here?
Naweza waacha hapa? Sasa cheki venye Jack amejifanya. Ndio Jack amejifanya kamanzi. Huyo ni Jack.
I will.
Okay, ni thengio mutumia. Thengio muno. Mutumia ni inywe. Mutumia ri. Mutumia ni inywe. Cheki. Ni Jack. Sasa Sara kaanza kuuliza jamaa wetu tutaenda wapi? Jamaa wetu aliamua kumpeleka kwa beach aone kama good emoji inaweza tokea. Juu sasa mwenye tu anaweza wasaidia ni good emoji. Others bad emoji, yani huyu Barak atawamaliza.
My mind.
Walikuja mtoni, lakini sasa Ken alijaribu kutazama, haoni good emoji, good emoji haitokei. Na good emoji inafaa kule huyu manzi haraka iwezekanavyo, ndio ipate nguvu, iwe dragon, ishambulie Barak imuue na irudi mbinguni.
And then I saw your broadcast.
Sasa manzi hakuwa anajua kuwa nafaa alizaliwa ili akuliwe, hakuwa anajua. Lakini hata hivyo basi jamaa wetu Kenny alimfahamisha vizuri zaidi, akamwambia wewe ulizaliwa ili wakati moja ukuje ususiwe. US Secretary of Defense kwa ofisi sasa.
Glad to have you here, sir. Let's skip the formalities and get right to it, shall we? This thing that's causing all the havoc. What do we know about it?
Campbell will fill you in, sir. Yes, sir. We have been able to confirm that the latest string of events are related to the St. George's Hospital as well as the Seven Palms Resort.
Ya, chochote ambacho kiko rahisi kinatafuta basi huyu manze. Huyu manze ndiye tabu. Lakini alifahamishwa kulingana na uchunguzi ambao umefanywa ati kwa hadithi moja ya zamani ya Korea ni kweti kuna snake moja na kujaga baada ya kila miaka 500. Lakini sasa US Secretary of Defense aliuliza, unataka nikatoe wanajeshi kwa sababu ya hadithi? Hadithi inaweza fanya tukatoa wanajeshi wakuja kuvamia. Sikiza venye US Secretary of Defense alidai.
Similarities to an old legend.
A legend.
Legend.
You're asking me to believe in some monster from a legend.
Ha? Mnataka niamini kuwa ati kuna kisnake kimetoka kwa hadithi? Niende kwa wanajeshi nikawaambia ati tunaenda kuua hadithi. Jeshi kuje ratia.
Up against,
sir, we're trying to find the answers to the...
Lakini akaambiwa hivyo, huo ndio uchunguzi ambao tumefanya. Tunahitaji wanajeshi kibao. Tunahitaji ulete wanajeshi kwa wingi zaidi.
Sense.
Sana manza na hadithiwa no akĩigua rĩu waciarirwo rĩo.
Waciarirwo nigetha ũrĩo nĩ kĩnyamũ gĩkĩ. Rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkũrĩo kana ũkũrĩo ũgũthiĩ wĩthambe ũrute nguo wĩhake maguta. Wewe ndio utajua venye utasosiwa. Lakini hatutaki ukuliwe na Barak. Juu Barak akikula atatawala dunia miaka 5. Na saa hiyo ni kumaanisha atakula binadamu wote. Kwa hivyo lazima ukuliwe na good imogi. Kai imogi ĩno njega ndĩgĩũke ĩkĩndĩe. Ndĩramĩkora kũ? Nayo nĩ ĩgũka. We wamĩona ũteng'ere ũrutĩte nguo ciothe ĩkũmerie. Bata waku nĩ ũrĩo ũhonokie andũ. Wĩ mwega no wa kũrĩo my dear. Oh yeah. Maskini manzi wetu, imagine amezaliwa ati ile akifikisha miaka 20 basi akuja kusosiwa. Walipendana, elewa hapa si bila shaka pale ni destiny. They were born to love each other. Ni destiny yani. Ni destiny. Kwa maisha yao ya kwanza walikuwa wanapendana. Kwa hivyo hata kwa maisha yao ya pili lazima pia wapendane.
We're bringing her in.
Hatimaye basi US Secretary of Defense akadai lazima huyu manzi akamatwe. Juu iaminika hii snake inafanya maafa, inaua watu ikitafuta huyu demu. Kwa hivyo huyu demu lazima apatiwe hii mtu hii snake mara moja. Sasa serikali lazima ipatiane huyu demu kwa hiyo snake mara moja, story ziishe. Hata hivyo basi wanajeshi waliitwa faster faster. Maripota wameona pahali imeenda kujificha. Wa kidogo hivi. Salama. US Air Force waliweza kuitwa sasa. US Air Force waliitwa speed speed. Cheki maneno. US Air Force walikuingilia speed speed. Basi bila shaka pata tazama ndugu brother mpenzi mtazamaji sasa. Imeonekana pahali imeingia, ishaonekana tayari sasa. Na kwa hivyo lazima iweze kufanyiwa basi mashambulizi. Walifuata cheki. Walifuata. Wow! Masoja sasa pahali iliingia wakafuata. Wamekuja na kiherehere ndio, lakini ile mbio walitoka hapa. Ndĩraigua ta kwĩta mũndũ twĩna tũmũndũ twĩna wana. Kwanza baka inatapikaga moto, ili watapikia moto cheki. Hebu tutoke mbio mbio. Walijaribu kuipiga sasa, risasi ni nini kwa kitu kama hii bana? Kimarino. Washateketea bana, kuteketezwa kuteketezwa. Kisha sasa masoja wakakuingilia, komanda na masoja, marisasi yazipenyi walala yaye waname hawajawahi kuteketezwa stara kama hiyo. Sasa we
Doing really well, sir.
sasa naye manze aretwa kwa psychologist ili hapa basi bila shaka pale aweze kufikiria na aweze kuelezea anaona nini. Jamaa wetu angependa kuhakikisha kabisa kabisa kama huyu ndiye yuyu Joe. Kwa hivyo manza akaambiwa funga macho, tuweke mitambo za kompyuta, tujaribu kuona kama unaweza fikiria story kuhusu in your first life, maisha yako ya kwanza venye kulikuwa. Mwanzo kuna kitu moja, jamaa wetu hapa basi Kenny anataka kuwa na uhakika kwamba na kwetu huyu ndiye Yuyi Joe. Anataka kuhakikisha kuelewa na kuwa na uhakika kabisa kabisa kwamba na kwetu huyu ndiye Yuyi Joe. Hakika na ndivyo kulikuwaga. Manzi alianza kukumbuka wakati wa zamani. Cheki, alianza sasa kurudisha memory yake kutoka kuwa mtoto akaenda hivi hivi maisha yake ya kabla ya maisha yake kabla ya maisha yake. Naona maisha yake ya kabla ya haya maisha yake. Maisha yake ya kabla ya haya maisha yake ndio anatafuta sasa. Akakumbuka kifo cha babake wakati wa zamani kwa hii maisha sasa. Hii anakumbuka kwa hii maisha kifo cha babake. Haya yote basi anakumbuka manzi wetu. Lakini sasa aliambiwa akumbuke zaidi ya kukumbuka. Unaona? Sasa hapa ndipo alianza kuona mambo ya zamani. Mambo ya zamani. Zamani, zamani, zamani za kale. Alianza kuyaona mambo ya zamani, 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 zamani za kale. Maana wakati wa zamani, zamani, zamani za kale kabisa. Wakati yeye alikuwa yoyo juu na alifa basi kususiwa. Anakumbuka basi kwenye kijiji cha kule upande wa kulia venye kilivamiwa. Cheki maneno haya yote basi anakumbuka sasa. Memory yake inarudi wakati wa zamani. Anakumbuka akichukuliwa hapa basi na akifukuzwa na nani? Anakumbuka akifukuzwa na Baraka. Mpaka Baraka akitaka kwa sosi. Venye waliingia basi baharini wakakufa. Kwa kuwa na mpenzi wake Baraka anajulikana kama vile Haramu. Sasa Haramu ndio amegeuka kuwa Keni na Yuyu Juu ndio amegeuka akawa Sara.
We, yote basi anakumbuka. Na akikumbuka basi inaonekana kwa kompyuta. We, inakumbuka mpaka inamchukua juu. Cheki. Hapa ndipo jamaa wetu alicheka kuona na kweli basi huyu ndiye Yoyo Joe. Cheki. Mwanzo mpaka anatoa mwangaza. Unaona? Anatoa mwangaza kama hiyo ni kuonyesha na Yuyi Joe iko ndani yake. Ile spirit ambayo inafaa kususiwa hapa basi bila shaka pale na zile mapython iko ndani yake. Why? Sarah, come on. Amuka, amuka, amuka wewe. Right on time. Walolo yaye. Ai! Ah, makosa. Alikuingilia sasa Barak. Barak alikuingilia mbibi. Kwenda kuchomoka upande wa nje. Ndiye huyo Barak aliwaona makosa. Barak aliwaona. Barak aliwaona. Yaya ndo ndĩrenda kũrĩa. Sasa ni fasta fasta umini mwanzo Barak ni huyu basi na acheki na wao. Fasta fasta long long. Fasta fasta. Jamaa wetu ndani ya dinga. Barak ilipasua kanyumba. Cheki. Kuona unajaribu kuepa. Barak anataka kukula haka kamanzi. Mission ya Barak ni kukula haka kamanzi. Wewe kabeste wewe. Sala. Sasa cheki kwa barabara. Kwa barabara shisha. Barak ndiye anakuingilia kwa barabara shisha. Wewe Barak anakuja kinyaunyau akiharibu na kuchafua kila kitu ambacho anaona zenye hizi. Ameku. Kwa maradhi ya tiando wewe. Kai. Sasa anapiga mawasiliano akafahamisha basi we mweko fana funaulisa fueko fana mimi afutaki maneno fanyu manake fana funaona nyinyi funaleta mambo fuchinka fuchinka. Oh, Mubaru hataki story zao venye aliona hata waitaka tena. Lakini walimwambia basi watafutie chopa, ambie serikali waletee chopa pari fulani, chopari wachukue juu at least wanaweza hepa, wakuwa na chopa wanaweza hepa. Otherwise hii hapa basi bara upande wa chini iko na mbio, chopa tu ndio inaweza kuwasaidia, chopa tu ndio laweza kuwasaidia. Kwa hivyo wanahitaji hapa basi chopa, wanahitaji chopa. Alright. Kwa hivyo chopa tayarishwa speed speed.
I ain't digging this one.
Bavarai, asante sana kwa usaidizi wako. Tunataka kuhepa tuthi kundu kuraihu kurunya mwino ekonoga ndisini ambavyo hapa basi itaweza kuchoka.
If you can remain mobile and above ground.
Thank you.
Okay, aliwaambia yeye kuandamana na wao todo itagika kufuatana na nyinyi siwezi taka. Akomodo ona Kenya mutari wona hari Kenya mutari gwa kirari njogu ithano ri, siwezi taka huo mchezo. Hata hivyo basi aliamua kupea jamaa yetu kabunde, akamwambia oi, jueni umekuwa besti, wacha nikupee kabunde, unaweza basi jisaidia nako no tathe nyama ĩyo rĩngĩ kando ta iniũrũ kana ritho wenyitĩre ndũgũ kĩndũ itakwenda nĩ thiritũ. Kitu ambacho sitaki ni kuandamana na nyinyi. Why? Haya, Aisru basi jamaa wetu ilibidi aweze kutamburuka basi akuwa stara kama yeye ni kwa basi bila shaka pale yeye na Manzi kuna mtu anataka stori zake.
He said,
Punde si punde
a place you can take her that will allow her to escape.
Jack alimwambia hakuna pahali unaweza enda ati uhepe. Please. 500 years ago ulishindwa kupatiana huyo manzi kwa good imogi. Tafadhali this time don't fail. Ndio hii bad ama hii habasi bad imogi Barak ikome na ikome kabisa. Lazima uhakikishe manzi amekuliwa na good imogi. It's your destiny. It's her destiny. Tafadhali fanya hiyo kazi. Tafadhali. Usidai ati unahepa. Hamna pahali unaweza ukaenda. Kuja kachukua manzi akamwambia tuumilie. Sasa ni anashindwa kaire tukega ugo kale wa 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 wa. Cheki maneno. Nayo ndio hii sasa. Watu gai. Na kuingilia stili moja basi kama mjinga. Wa Baraka. Baraka kwa mtandi huyo. Yaya leo yaya no gegiria demare. La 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 la. Damisi ya we yaya. Yaya. Faster faster. No, na ndikwendaga ũhoro wanyu no rĩu rĩ. Reke ndĩmũkue tu. Hakuwa anataka story yao lakini sasa lazima wasaidie maanake ako na dinga. Kagari. Ni.
Tumia kale kagari kuwafungia bana. Sasa wanashindwa kuchomoka. Eni ngere mugi. Muthuri mugi ni mugi. Barak sasa walichomoka. Akagojea wasosiwe sasa. There's nothing they can do. Barak imefika. Sasa ni wasosi. Murio murio. Manze kagojea sosiwe. Angĩgĩka atĩa rĩu? Bas. Wanapolisi nao kumbe walianza kuivamia kwenda kukula manzi. Wanapolisi walikuwa hapa kwa wingi, nikimweka sasa kitambo. Basi cheki wanapolisi wanaifanyia nini, au akapata nafasi ya kuhepa. Cheki wanapolisi wanavamia, cheki hata wako ikaanza kuita sasa wanajeshi wake, ikaanza kuita wanajeshi wake. Ni mundu wa kuria ku kucheki hayuko. Ni uru. Imekasirika sasa. Ololo yaye. Imekasirika sasa. Nao sasa wanajeshi wake wote wakachomolewa. Cheki. Yo, lazima tusaidie Barak. Kwa hivyo basi bila shaka pale waliitwa wote shasha. Lazima tutaware. Wololo yaye. Tumenyonyo, mamenyonyo zote zikaitwa. Huku sasa na bila shaka pale watu ni kuepa. Cheki venye inawafuata. Cheki venye inawafuata, inataka kuwasusi bana. Inaharibu kila kitu ambacho kiko katikati. Baraka shasha. Baraka haitaki mchezo. Baraka haitaki mchezo, tazama. Baraka cheki ndio inakuja kiripua inagongesha magari zinaripuka. Anao kuna chopo upande wa juu wanataka kuitumia kuepa. Baraka inakuja mbio mbio. Sasa jam kwa barabara. Cheki inakuja kwa imeziharibu zote. Alafu inakuja mbio nyingine yenye hujawaiona. Aish makusha wololo yaye ashalala. Awana meko ndio inataka meko. Wako wapi hawa watu? Walipanda mpaka upande wa juu sasa, ikawaona. Oh, mnapanda juu, hata mimi najua. Cheki venye inapanda, alafu cheki venye mgongo yake inakaa. Wololo yaye. Kuna mgongo mbaya. Basi wapasi eno akigwa horo ũcio. Horo ũrĩkũ? La la la. Sasa US Air Force iliitwa mwanzo. Sasa hii bidhaa imekuja kuwa hatari. Cheki venye inapanda juu. Na jamaa yetu ako upande wa juu ameitiwa chopa. Ameitiwa chopa kwa upande wa juu, nataka basi kuwachukua. Nayo inapanda Hilton design kama hiyo shisha. Fasta fasta kwa chopa, chopa rumeri, chopa rumeri, chopa rumeri. Kabla Baraka hajafika. Twende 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 twende. Barak ndiye huyu. Barak ndiye huyu. Barak ndiye huyu. Aliuma chopa. Barak aliuma chopa. Cheki maneno. Chopa limeumwa. Chopa limeumwa. Inataka manze. Barak inataka manze. Barak inataka manze, tazama. Hai. Kavakoroga. Heri kuruka handu turianirio na ndege ri. Kavakoroga. Waliruka. Staili kama hiyo. Chopa na ikaruhusu control ikarushwa. Chopa shalala. Inataka manze. Okay, gĩũke ũndĩe. Ni gake gapisto. Bado tutirenda ũrĩo nĩ ũyũ. Wĩharĩrie ngũrĩe we. Wĩharĩrie ngũrĩe. Kukachomoka mpaka giza. Mwanzo mwanza kikuliwa na Barak ni taabu kwa muda wa miaka 500 hapa duniani. Itakuwa ni taabu kwa muda wa miaka 500 hapa duniani. Sara akikuliwa na Barak. Sara akikuliwa na kuruta meo ngũrĩe. Air Force, maridadi. Air Force ilikuwa sasa. Never ever on earth you can do what you wanna do, motherfucker. Kuna ulinzi bana. US Secret of Defense ametuma basi bila shaka pale US Special Forces Air Force. Kwingine sasa bila shaka para stari ya kinyama. Aya ndio ndĩrenda kũrĩa. Kwenda kukula basi anavamiwa cheki. Tumia mpaka basi bila shaka pale mami cheki marisasi venye zinamwagika. Wakivamia marisasi cheki mlino. Andũ ana mathũmbũrire. Kakonga moja chopa moja kando makusha. Leo ni ndege itwe mwe. Jaribu kuivamia ni ngumu bana, ikapigwa moja ya shingo, inapiga nduru kiita watu wake, watu wake wako mbali. Baraka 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 baraka, vamiwa Missile, asante sana. Asante sana bana. Inavamiwa vinye hujawaiona. Cheki maneno. Barak inavamiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa na kusukumiwa masasi baada ya masasi shashika maneno. Shalala. Cheki US Air Force. US Air Force. Na bado iko na hayo marisasi. Lakini sasa menyonyo zikakuingiria. Makosha. Cheki. Na zinakunia moto. Cheki. Zinatupa moto na mdomo. Zile mamenyonyo. Menyonyo zinatupa moto. Andoko ni moka. Sasa chupa ziliona moto. Wana Air Force. Wana Air Force. Cheki. Basi wanaona moto. Chupa kama hilo zubaisho zubaisho puka. Menyonyo. Zile zingine ziko upande wa down sea level. Aish, masoja wanaona moto bana. Menyonyo zimejaa hapa. Menyonyo. Menyonyo. Menyonyo shasha. Aish, menyonyo zimejaa hapa. Cheki mwanajeshi kama basi alikuwa na chopa. Menyonyo zimezingira building. Cheki. Zinataka kuangusha building. Jua venye zimekasirika. Ino ni turago ithia. Sasa chopa zilianza kuzishambulia. Cheki. Ni oru. Nazo zikakasirika. Ni mingi pia zinakufa. Si ati zikufi, pia zinakufa. Lakini moja ilirukia chopa. Ikaamua kwenda chini kwa chini na chopa. Cheki. Ikashika chopa. Ikaenda nayo. Cheki. Ikaenda na chopa kwanza ni mbili. Zikaenda na chopa mpaka down sea. Zikarupuka pamoja na chopa. Menyonyo kagari toka. Menyonyo ziko hapa basi kibao. Aish. Menyonyo ziko hapa basi bana kibao. Makusha. Shambulia chopa basi zinashambulia. Mashambulizi yamekuwa makali. Lelelelelelelele inaumeria. Ikashika chopa upande wa chini. Cheki. Chopa imeshikwa upande wa chini. Chopa imeshikwa upande wa chini. Wewe ni ukuma we. Utatoka. Oh, dikimadigedege. Chopa lost control. Mwanzo sasa imeshikwa life. Ndio inabeba chopa sasa. Ndio inabeba chopa. Jaribu kupiga risasi. Lakini wapi? Chopa lost control. Makusha. Kaingia upande wa ndani hapa basi bila shaka para stara kama hiyo. Chopa sasa. Rubani kwenda kuchomoka rikarupuka. Sasa vifaru ziliitwa haro enanahire. Wana Air Force wakaitishwa usaidizi. Kwa hivyo kukaletwa nini? Askari wa nchi kavu sasa. Wanajeshi wa nchi kavu yani army. Army ikamwagwa. Check. Army imekuingia kung'ang'ana sasa na mamenyonyo. Nazo menyonyo zimejaza kujaza na ni mingi. Menyonyo. Cheki mamenyonyo. Walelelele. Chopa zimejaa upande wa juu. Chopa zimejaa upande wa juu. Sasa ndio serikali inasema hapa. Cheki menyonyo. Na watu waka. Na ni gari sasa. Huko upande wa juu basi bila shaka parajo ni kitanzi. Wana army wamekuwa deployed, yani wamemwagwa sasa. Army, US Army, askari wa nchi kavu wamemwagwa sasa. Mwanzo askari wa Air Force wanang'ang'ana kuru upande wa juu na zile menyonyo zingine. Ni kitanzi, ni kitanzi nakwambia, ni kitanzi huko upande wa juu sasa. Aish, ni kitanzi na kufahamisha. We, ni kitanzi mamiser menyonyo puriwa. Asante sana, hawa ndio wanahitajika zaidi manzi, zaidi manzi. Wa, wataenda wapi? Full Battalion Army yake Barak iko hapa. Sasa wakitamburuka wakitafuta pahali pa kwenda, walipatana na wana FBI. Na hao wana FBI wanaamini huyu manzi anafaa uawe, hii story ziishe. Mwanzo zimesababisha basi vifo za watu wengi zaidi. Wana army na vifaru ni kung'ang'ana sasa kukabidhiana na mamenyonyo, kukabidhiana na zile menyonyo. Kikitanzishisha. Cheki. Destroy all those who stand in our way. Twende shasha. Kitanzi baina askari wanajeshi, mamenyo ziko upande wa nyuma, matanka la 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 la. War like you have never seen, mtazamaji. Army, Air Force, cheki venye wanajikinga. Wololo yaye, chungeni kubebwa.
Ziko mingi moto kushambulia wanajeshi bana, zina kuni ya moto hizi vile vile upande wa chini zina kuni ya moto ba zina takcheki mabasi zinaripuliwa menyonyo menyonyo. Aish, ucho waiona menyonyo bana, wala la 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 la, aish, walala, aish, makosa cheki bana, tazama menyonyo hawa sasa nao ni kushambulia menyo pia zinauawa kipato basi na kombora pia ina dedi, lakini nao basi ni dead. Hawa nao waliitwa na FBI. Come on, we are here to help. Fasta fasta, kaeni upande wa ndani, tumekuja kuwasaidia. Kaeni upande wa ndani. Menyo nayo inasosi watu. Negegotoro mageke. Wanajeshi wakona mpaka na multipurpose machine gun, automatic machine gun. Menyonyo vamiwa, vamiwa kabisa, shambuliwa, pigwa marasasi, pigwa makombora, mamenyonyo walelelele, matanka zikaanza kuripuriwa, menyonyo moja nayo kando. Cheki mamenyonyo zimebeba mitungi za makombora kuru upande wa juu, nazo basi zingine zinakuja zikimwaga moto. Cheki zile ziko upande wa juu zinamwaga moto kuvamia wanajeshi. Tumenyonyo tudogo tudonyere, aya moto kwa kando, menyonyo walelelelelelele. Aish, hujawahi ona mtazamaji. Kule upande wa juu nayo Air Force ndio iko na kibarua. Wana Air Force ndio wako na kibarua manzi. Wana Air Force wako na kibarua. Baraka amepumzika. Wewe tanka zinainuliwa, mamenyo huku upande wa juu zinang'ang'ana na chopa. Salala kitanzi kitanzi nakwambia wewe, shit. Chopa chunga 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 kwa propela gongana na moja zote mbili, basi kurupuka na kuteremka design kama hiyo upande wa Town Revo shisha. Wow. Sasa naye wana FBI, kwanza moja kati ya wana FBI aliamua kuua Sara. It's because of you we have this havoc. Ni sababu yako bishi kuna tabu kama hii. You gotta die.
Department has a very sophisticated paranormal unit.
Tukikuwa at least tutakuwa na amani kwa miaka 500. Akaamua hakuna amani, Baraka atawasumbua. Akadai hapana, acha tuue huyu. Tunataka kuua manze. Lakini yule mwana FBI mwingine aliona hapana, it's not fair.
If you kill her, those creatures will still come back. Right. Another 500 years. Until then?
Piga jamaa wetu risasi ya mkono. Alipiga jamaa wetu risasi ya mkono. Yaani Abbas Ken alipigwa risasi ya mkono akizuia Abbas manze asidedishwe. Lakini mwana FBI alimwambia I gotta kill her. I'm so sorry. Kwenda kupiga manze risasi, mwenzake alimpiga risasi. You are breaking the law, man. Kisha kamwambia sasa, jamaa wetu, najua nimevunja sheria. Fanya hivi, toa huyu manze umpeleke pahali ambapo anafaa kupelekwa mbio mbio, tafadhali. Tafadhali, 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 tafadhali. Chukua huyu manze umpeleke pale ambapo anafaa kupelekwa. Aish, mwanzo hapa ni kubaya, ni kunoma, na watu wengi wanakufa juu ya huyu manzi. Nenda umpeleke basi kwa huyo Gudu Mogi. Gidu Mogi huyu apewe huyu manzi amsusi. Sasa alichukua hapa, walisafiri mbali zaidi. Walidhani sasa atakwenda mbali itasaidia. Nilikuwa wanatafuta basi pahali ambapo huenda watapatana na Gudi Mogi. Juu sasa hata wewe mtazamaji najua unajiuliza, kae Gudi Mogi ni wokali. Nyonge shindo kwani Gudi Mogi basi inagojea nini ndio ikuje basi sosi manze ipate nguvu? Niliwa ile snake kubwa kwa jina la Gudi Mogi ikikula huyu manze itageuka iwe dragon na iwe na nguvu sana. Lakini pia Baraka akikula huyu manze atageuka awe dragon na awe na nguvu. Kwa hivyo atafanya venye anafanya, atakuwa anafanya mara mbili, atakuwa na nguvu mara mbili. Manze, mnafaa mchunge zaidi, mnafaa mchunge tena, mchunge zaidi. Kabla hapa basi bila shaka para mjachunga tena, mchunge tena. Wow, ala, alright. Sasa hapa basi bila shaka para kuwa anatambaa tambaa stare kama hiyo, Baraka warekwenguria wakavamiwa. Cheki masoja wake Baraka ndio hawa, and they want the girl alive. Takamanza akiwa uhai salala. No matter how far you go, wako.